Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa dunia watoa wito wa kuwepo umoja katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, umaskini na itikadi kali. Mwili wa aliyekuwa jaji wa mahakama kuu Ruth Bader Ginsburg wafikishwa katika mahakama hiyo kwa ajili ya heshima za mwisho kwa siku mbili. Viongozi wa kisiasa nchini Kenya wanajiandaa kuwasilisha kesi mahakamani kuzuiwa kuvunjwa kwa bunge baada ya agizo la jaji mkuu wa Kenya la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge hilo. Jumatano Septemba 23 mwaka huu wa 2020. Mimi ni Mary Mgawe na kukaribisha tena katika DUNIANI Leo kupata habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa. Viongozi wa dunia wametoa wito wa kuwepo umoja katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, umaskini na itikadi kali katika hotuba zao kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofunguliwa rasmi jana mjini New York. Wakihutubia kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, viongozi wengi wa mataifa makuu duniani wametoa wito wa kuimarisha tena ushirikiano wa kimataifa na kukabiliana na kuongezeka kwa madeni na kupunguka kwa misaada ya kimataifa. Nampisha sasa mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye anafuatilia taarifa hii kutujuza zaidi.
Viongozi wa dunia kwa sehemu kubwa wamezingatia mada ya kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa kuhamasisha juhudi za ushirikiano wa kimataifa kutokomeza umaskini, kuimarisha elimu, kuchukua hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuwahusisha watu wote katika maendeleo. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria alitoa wito wa kupambana na uhalifu wa kimataifa na kuhusisha nchi za Kiafrika katika masuala ya kimataifa, huku akimpongeza rais wa Baraza Kuu mwaka huu kwa kuanzisha muungano wa kupambana na umaskini.
We encourage global leaders, particularly
Tunawahimiza viongozi wa dunia, hasa viongozi wa mataifa ya kaskazini, kusaidia muungano huo kwa wakati huu, wakati janga la virusi vya korona linarudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu kufikia mwaka 2030 na kuwasukuma mabilioni ya watu katika umaskini mkubwa.
Global North, to support the alliance at this time when the coronavirus pandemic is reversing gains made in the achievement of the 2030 Sustainable Development Goals and pushing an additional half a billion.
Ili kuweza kukabiliana na matatizo hayo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameitaka jumuiya ya kimataifa kutoa msaada kamili wa kusaidia uchumi unaodorora wa nchi za Afrika.
This will enable African countries to not only mitigate the health impact
Hii itawezesha nchi za Afrika sio tu kuweza kukabiliana na athari za afya kutokana na COVID-19, bali pia kutusaidia katika kazi kubwa ya kukarabati tena uchumi wetu uliosambaratika, kuhakikisha hakuna nchi inayoachwa nyuma, na tunasisitiza juu ya kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Zimbabwe na Sudan.
but to aid us in the immense task of rebuilding to ensure that no country is left behind. We reiterate our position that the African
Suala la Palestina lilizungumziwa zaidi na viongozi wa nchi za Kiarabu, na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea na kazi za kuundwa kwa taifa la Palestina pamoja na kutanzua mzozo wa Libya.
فيما يتعلق بموضوع سد النهضة، أود أن أنقل إليكم تصاعد قلق المملكة.
Kiongozi huyo alizungumzia pia wasiwasi wa nchi yake kuhusiana na ujenzi wa bwawa kwenye mto Nile lilojengwa na Ethiopia. Viongozi wa nchi za Afrika waliozungumza jana, akiwemo rais wa DRC na Rwanda, wametaka tena Umoja wa Mataifa kupanua Baraza la Usalama na kupatia nchi za Afrika kiti kimoja cha kudumu kwenye baraza hilo. Miongoni mwa viongozi wa nchi za Afrika watakaozungumza hii leo ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Filipe Nyusi wa Msumbiji. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud. Ni kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambacho wakinafanyika 75 hapa cha Umoja wa Mataifa kinachofanyika hapa katika mji wa New York. Tutupie jicho taarifa ya kusikitisha ambayo inagonga vichwa vya habari hapa Marekani, ambapo ndugu jamaa na marafiki waliokuwa jaji wa mahakama ya juu Marekani Ruth Bader Ginsburg leo Jumatano anatoa heshima zao za mwisho wakati mwili wake ukiwa umelazwa kwenye jengo la mahakama hiyo kwenye ukumbi mkuu katika hafla hiyo inayohudhuriwa na waalikwa pekee. Ikulu ya White House ilitangaza mapema leo kwamba Rais Donald Trump atatoa heshima za mwisho Alhamisi. Ijumaa, Ginsburg atakuwa mwanamke wa kwanza mwili wake kulala katika bunge la Marekani, heshima inayotolewa kwa Wamarekani wanaonekana kuishi maisha ya utumishi bora Kwa taifa. Kifo cha Jaji Ginsburg kimetokea wiki jana ikiwa ni chini ya siku 50 kabla ya uchaguzi mkuu, hali iliyozusha masuala ya kisiasa kama wa Republican wanatakiwa kuteua jaji mpya kwenye mahakama kuu katika mwaka wa uchaguzi. Huku viongozi wa kisiasa wakijiandaa kuwasilisha kesi mahakamani kuzuia kuvunjwa kwa bunge baada ya agizo la jaji mkuu wa Kenya David Maraga la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge. Wakenya wengi wako katika njia panda na baadhi ya viongozi nchini Kenya wakisema kuna athari kubwa itakayojiri pindi tu bunge litakapovunjwa. Tumpishe Uba Abdi kutuarifu zaidi yanayojiri huko Kenya.
Anything I said last year that
Rais Uhuru Kenyatta na siku 21 aidha kulivunja bunge la seneti na lile la kitaifa kwa kukiuka katiba au kuyaruhusu mabunge yote kuhudumu kinyume cha sheria. Hii ni kufuatia agizo la jaji wa mahakama kuu David Maraga kumwagiza kufanya hivyo kwa misingi kuwa kipengee cha thuluthi mbili ya uwakilishaji wa jinsia imekiukwa. Rais wa baraza la wanasheria nchini Kenya Nelson Havi anahoji kuwa Rais Kenyatta hana budi ila kuvunja bunge kwani mswada kuhusu usawa wa jinsia ulifeli mara 4 bungeni.
Haliko halali tena. Bunge haliwezi kusema kwamba tuko na mswada ambao tunataka tujadiliane, kwa sababu walikuwa na nafasi yote hiyo. Miaka 8 imepita. Gari limetoka stesheni, liwezi kurudishwa tena.
Mwanasheria Nelson Havi aidha anaeleza kuwa iwapo Rais Uhuru Kenyatta atapuuza ushauri wa jaji mkuu, basi athari yake huenda ikashuhudiwa akiwa rais au hata baada ya kustaafu kwa kushindwa kutekeleza sheria.
Hakuna muda uliowekwa na katiba, lakini mahakama imesema kwamba ikiwa hakuna muda umewekwa na sheria, basi ni lazima jambo fulani linalotakana kutendwa kulingana na katiba litendwe katika muda mfupi, na mahakama imesema ni kutoka katika masiku 14 hadi masiku 21. Lakini yatupasa tufahamu kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ni serikali ambayo imekaidi katiba, ni serikali ambayo haijafuata uongozi wowote muafaka wa maadili bora.
Wabunge na maseneta wakihofia hatima ya nafasi zao. Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 inatoa nafasi kwa thuluthi mbili ya uwakilishaji wa jinsia na makundi maalum, kipengele ambacho kimekiukwa tangu kuanza kutekelezwa kwa katiba hii, jambo ambalo wakili Bobby Mkangi ambaye alikuwa miongoni mwa waliobuni katiba ya sasa anasema ni ukiukaji mkubwa wa katiba hasa na mabunge ya Kenya.
Bunge kwa sasa haiwezi kukwepa lawama, manake hata wabunge wenyewe, nakumbuka wakati wa kampeni kunao baadhi walikuwa wanasema kwamba watahakikisha kwamba mambo ambayo yalikuwa hajafanyika kupitia yale mabunge yaliyopita na haswa kuhusu hili swala kwamba watatekeleza hayo mambo. Kwa hivyo kwa wakati huu hawezi kujikomboa ama kujiondolea lawama eti kwamba kuna mashirika na taasisi nyinginezo ambazo zinahusika.
Kwa sasa bunge la kitaifa la Kenya lina wanawake 76, 23 wakiwa wamechaguliwa, 47 wakiwa ni wakilishi bunge wa kaunti wa kike na wengine 6 walioteuliwa. Hii ina maana kuwa bunge la Kenya linahitaji wabunge 41 wa kike ili kufikia 117 ama theluthi moja wa bunge 349. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Idadi kubwa ya nyangumi waliokutwa wamekwama kwenye mchanga katika pwani ya Australia wamekufa. Nyangumi 470 walipatikana kwenye ufuko wa Tasmania na zaidi ya waokoaji 60 wamekuwa wakijaribu kuwarejesha majini. Maafisa wanasema kwamba nyangumi 25 waliokuwa wameokolewa na kurudishwa baharini nao pia wamerudi kwenye ufukwe huo. Wanasayansi wanasema kwamba hawajui kinachopelekea nyangumi hao kutoka majini, lakini wanasema kwamba wanyama wanaposafiri katika makundi hufuata mmoja anayewaongoza na huenda nyangumi wengi wamefuata mmoja wao hadi nje ya maji. Shughuli ya uokoaji inaendelea kwenye mabaki ya jengo lililoanguka karibu na mji wa Mumbai, India, huku idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali hiyo ikifikia watu 36. Watu 8 hawajulikani walipo hadi sasa na waokoaji wanaondoa mabaki ya nyumba hiyo hatua kwa hatua, Wakitafuta manusura. Jengo hilo la ghorofa tatu katika mji wa Bhiwandi kaskazini mashariki mwa Mumbai lilianguka Jumatatu asubuhi. Shughuli ya uokoaji imetatizwa na mvua kubwa inaendelea kunyesha sehemu hiyo ambayo ni bonde, na hivyo kuwa vigumu kufikiwa na mashine za kusaidia katika uokoaji. Kiongozi wa upinzani nchini Malaysia Anwar Ibrahim amedai kwamba amepata ushindi mkubwa wa viti vya bunge unaomwezesha kuunda serikali mpya. Amesema kwamba ana uungwaji mkono wa kutosha na thabiti bungeni unaomwezesha kwenda kwa mfalme kuomba idhini ya kuunda serikali. Anwar amesema kwamba amepata ruhusa ya kukutana na mfalme, lakini mkutano wao umeahirishwa kwa sababu mfalme alikuwa hospitalini kwa matibabu. Ameahidi kurejesha serikali ya muungano iliyochaguliwa mwaka 2018 ambayo ilianguka baada ya waziri mkuu wa sasa Muhyiddin Yassin kuondoa chama chake kutoka kwenye muungano huo na kuunda serikali mpya kwa ushirikiano wa vyama vingine. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwa Muhyiddin ambaye amekuwa akipitia changamoto kadhaa yakiwemo malumbano ndani ya serikali yake ya muungano ambayo ina wingi wa viti viwili tu bungeni. Wanajeshi wa Russia wanaendelea na mazoezi makubwa ya kijeshi yanayoshirikisha nchi nyingine washirika wake. Mazoezi hayo yameingia siku ya tatu na yanawashirikisha wanajeshi kutoka China, Belarus, Iran na Pakistan. Video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Russia inaonyesha magari ya kijeshi na ndege za helikopta zikitua kwenye ufukwe wa bahari ya Kaspi kusini mwa nchi hiyo. Mazoezi hayo yamepangiwa kumalizika Jumamosi Septemba 26. Na watu wanaoishi katika jangwa la Himalaya eneo la Ladakh wameeleza kufurahishwa na hatua ya China na India kukubaliana kuacha kutuma wanajeshi zaidi kwenye eneo la mpaka wanaozozania katika juhudi za kuzuia kutokea mgogoro katika sehemu hiyo. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na India pamoja na China kwa vyombo vya habari na serikali ya India mjini New Delhi imesema kwamba pande zote zimekubaliana kuzuia mazingira ya kutoelewana na kufanya uamuzi usio sahihi pamoja na kujizuia na mgogoro huo. Wakazi wa Ladakh wamesema kwamba wamefurahishwa sana na hatua hiyo na kueleza matumaini ya kuwepo amani ya kudumu.
Na habari mbalimbali za kidunia. Tuangalie taarifa nyingine huko kwingineko duniani ambapo waandamanaji wamekusanyika nje ya ubalozi wa Nigeria mjini Pretoria kama sehemu ya kampeni kuondoa wageni Afrika Kusini. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema raia wa kigeni Afrika Kusini wanataabika na manyanyaso, ghasia na kubaguliwa na wenyeji na maafisa wa serikali. HRW limesema ubaguzi huo bado umeenea sana Afrika Kusini licha ya serikali kuunda mpango mwezi Mei mwaka 2019 wa kukabiliana na ghasia za aina hiyo. Katika taarifa yake yenye kurasa 64, Human Rights Watch imesema wageni wameathiriwa kutokana na ukosefu wa usalama wa uchumi katika moja ya jamii ambazo hazina usawa ulimwenguni ambapo ukosefu wa ajira ni zaidi ya 30%. Wageni wameliambia HRW wakati mwingine wanapata unyanyasaji wa maneno na mwili katika maingiliano yao ya kila siku na wenyeji. Na taarifa nyingine, chuo kimoja cha ngazi ya juu nchini China kimeanza kutoa mafunzo ya lugha ya Ethiopia ya Amharic hadi viwango vya shahada, ikionekana kuwa juhudi za hivi karibuni zaidi ya kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Takriban wanafunzi 30 wamejiandikisha kuanza kusomea lugha hiyo kwenye chuo kikuu cha Beijing Foreign, wakati 12 tayari wameanza kuhudhuria masomo wiki hii. Chuo hicho kimetangaza kuwa programu hiyo itaendeshwa kwa mujibu wa makubaliano yaliyowekwa kati yake na chuo kikuu cha Addis Ababa. Wanafunzi wa kwanza waliojiandikisha kuhudhuria somo hilo ni wa asili ya Kichina, huku walimu wakiwa mmoja kutoka Ethiopia na mwingine kutoka China. Karibu watu 9 wakiwemo wanafunzi wamekufa baada ya lori lililokuwa linasafirisha petroli kupinduka na kuwaka moto kwenye barabara kuu katikati ya Nigeria leo Jumatano. Ajali hiyo imetokea Lokoja, mji mkuu wa jimbo la Kogi, baada ya breki za lori kushindwa kufanya kazi na dereva kupoteza udhibiti. Mwandishi habari aliyekuwemo katika eneo la tukio la ajali ameliambia shirika la habari la AFP kwamba amehesabu miili ya watu 9 iliyoteketea, na aliongeza kusema kulikuwepo na Magari mengi yaliyokuwa karibu na lori hilo pamoja na basi lililokuwa linawasafirisha wanafunzi nayo yameungua, vyombo vya habari vya Nigeria vimeripoti. Ni hayo tu, tutarejea baada ya tangazo hili. Barabara kabisa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kutokana na historia ndefu ya Tanzania katika kuwahifadhi wakimbizi wa mataifa mbalimbali, wadau na taasisi nchini humo wanaona ipo haja ya kuelezea historia hiyo adhimu kwa dunia, namna Tanzania ilivyojitoa kushughulikia na janga hilo kwa miongo 6 sasa. Na Tanzania imekuwa ikiwahifadhi wakimbizi zaidi ya 300,000, wengi kutoka nchi za DRC na Burundi, na kwamba kama nchi inayo yenye adhima kubwa ya taifa kuhusu uhifadhi wa wakimbizi ambazo ni muhimu kuzieleza kwa dunia, hatua inayowaleta pamoja wadau na taasisi mbalimbali kutaka kuandika kitabu. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Si kwa lengo tu la kuieleza dunia juu ya namna Tanzania ilivyojitoa, lakini kuenzi maono ya taifa lililoweka utu mbele licha ya hali duni ya kiuchumi, hasa kwa miaka ya nyuma. Ni takriban miaka 60 sasa tangu Tanzania kuwa eneo muhimu kwa wakimbizi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na hapa taasisi mbalimbali zinazojihusisha na kuwahudumia wakimbizi, wataalamu wa haki za binadamu pamoja na mabalozi wastaafu wanakutana jijini Arusha kwa mashauriano na kukusanya maoni ili kuandaa kitabu kuhusu Tanzania ilivyowapokea na kuwahudumia wakimbizi.
Kitabu chetu kinaandikwa na sisi wenyewe na kimeanza kwa kuwaleta wadau wa muhimu wafanye maamuzi kwamba ni nini cha msingi katika historia hii kinapaswa kuwepo kwenye kitabu.
Balozi Ami Mpungwe ni miongoni mwa washiriki wa majadiliano haya. Anabainisha kuwa uzoefu walionao wa kipindi cha miaka zaidi ya 60 utawasaidia waandikaji wa kitabu hicho kukiandika vyema.
Nchi hii imehifadhi wakimbizi kutoka karibuni kila kona ya bara la Afrika. Kwa wakimbizi kutoka kusini mwa Afrika wakati wa mapambano ya uhuru wa nchi mbalimbali za Mozambiki, Angola, Msumbiji, Zimbabwe, Namibia, South Africa. Kumekuwa na wakimbizi wa kila aina wamekuja hapa nchini kwetu. Kwa hiyo lakini hakuna kumbukumbu ambazo zimewekwa kwa pamoja zinaweza kumsaidia kijana leo kujua nini kilichofanyika huko nyuma.
Serikali ya Tanzania inaitaka dunia kuhakikisha wadau katika kuhudumia wakimbizi, kila mmoja anatimiza majukumu yake ili kuzipunguzia mzigo nchi hasa ambazo zina uchumi mdogo, lakini zaidi kuzisaidia nchi ambazo zimeanza kuwapokea raia wao wanaorejea nyumbani kwa kutengeneza mazingira rafiki ya kiuchumi na kijamii.
Inapaswa sote kama wadau wa wenzetu wa Burundi tusaidiane nao, kwa sababu watu hawa wanapenda kurudi kwao, na viongozi wa nchi yao wanawaambia nchi yao ina amani, na kweli ina amani. For the first time wamefanya uchaguzi wa kidemokrasia na wamemaliza vizuri na wako tayari kwenda kujenga nchi yao.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR, linaeleza kuwa kuna wakimbizi zaidi ya milioni 4.2 katika nchi za Afrika Mashariki pekee, na hivyo ni vyema Afrika na dunia kuhakikisha jitihada za makusudi ili kupunguza visababishi vinavyoongeza idadi ya wakimbizi kote ulimwenguni. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu.
Mkosoaji mkubwa wa Kremlin Alexei Navalny ameruhusiwa kutoka hospitali mjini Berlin ambako alikuwa anatibiwa baada ya kuugua akiwa safarini kwenye ndege Siberia huko Russia mwezi uliopita. Katika taarifa yake ya hospitali ya Charité imesema hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, kuruhusiwa kutoka kwenye uangalizi wa juu wa wagonjwa. Navalny alisafirishwa haraka kwa ndege kutoka Russia kwenda Berlin akiwa katika hali ya kutojitambua, na serikali ya Ujerumani ilisema vipimo vya nchi yake, Ufaransa na Sweden vilionyesha kuwa alipewa sumu aina ya Novichok inayoua neve. Nchi za magharibi zimetaka maelezo kutoka Russia. Hata hivyo, Moscow imedai bado haijapata ushahidi wa uhalifu na imekataa kuanza uchunguzi na badala yake inafanya upelelezi wa awali. Imekanusha kuhusika kwa aina yoyote. Hospitali aliyokuwa anatibiwa imeongeza kusema kuwa kutokana na maendeleo ya hali yake ya sasa, madaktari wanaamini kwamba anaweza akapona kabisa. Hata hivyo, ni mapema sana kujua madhara ya muda mrefu ya sumu aliyopewa. Amepata matibabu katika hospitali kwa siku 32 ambapo siku 24 alikuwa katika chumba cha watu mahututi. Na katika habari nyingine, Rais Alexander Lukashenko wa Belarus ameapishwa kuongoza muhula mpya leo katika sherehe zilizopingwa na upinzani wakidai kuwa sio halali na wameitisha maandamano zaidi dhidi ya utawala wake wa miaka 26. Sherehe hizo za ghafla ambazo kwa kawaida zingetakiwa kuwa kubwa kitaifa na kutangazwa zilifanyika bila tangazo wala shamra shamra zozote kufuatia mzozo wa kupinga uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Upinzani unamshutumu rais huyo kwa kuiba uchaguzi na wamekuwa wakiandamana kwa zaidi ya wiki 6 wakitaka ajiuzulu. Marekani na jumuiya za Ulaya wanaandaa vikwazo dhidi ya maafisa waliohusika katika uchaguzi na ukandamizaji uliofanywa na maafisa wa usalama kwa waandamanaji. Shirika la habari rasmi Belta limesema Lukashenko aliweka mkono wake wa kulia katika nakala ya katiba na kuapa katika sherehe zilizohudhuriwa na mamia ya watu. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66 amesema nchi inahitaji usalama na uthabiti katika kipindi hichi cha janga la COVID-19. Mwanaharakati wa haki nchini Kongo, Francois Sabuni Chikunda amepitia shida nyingi na hatimaye kuibuka mtetezi wa wanawake wakimbizi. Nia yake ya dhati imemfanya atambuliwe mwaka huu katika eneo hilo kama mshindi wa Afrika wa tuzo ya UNHCR na Send Refugee Award. Chikunda amegusa maisha ya wengi katika kipindi cha miaka 3 tangu awasili katika kambi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda. Hapa Khadija Riami anasimulia zaidi kuhusu mafanikio yake.
Sabuni Francois Chikunda ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kituo cha wanawake cha Kabazana ambako wanawake hukutana kila siku kutengeneza sanaa na kujadili masuala yanayowahusu. Kwa mamia ya wanawake katika kambi hiyo ambao wamenusurika manyanyaso ya ngono na kijinsia, yeye ni mshauri na msiri wao. Francois amegeuza kiwewe chake kilichompata kuwa ni chanzo cha nguvu ya kuwasaidia wengine. Wakati wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 nchini Rwanda, alinusurika shambulizi baya sana pale mume wake na watoto wake walipouawa. Alikumbwa na manyanyaso makubwa, mateso na ubakaji katika mikono ya wanamgambo waliokuwa na silaha katika nchi anayotoka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako alitekwa na kushikiliwa kama mtumwa kwa miaka kadhaa.
I went through a lot of things.
Nimepitia mambo mengi sana. Nimepitia vitu vingi.
A lot of things.
Nimepoteza nyumba yangu, nimepoteza familia yangu, nimepoteza kazi, kila kitu.
Kwa wanaharakati wake usiochoka, Francois amechaguliwa mshindi wa kikanda kwa tuzo ya UNHCR kwa Afrika ya Nansen, ambayo hutolewa kila mwaka, ambayo inawapa heshima wale ambao wamefanya mambo mengi makubwa kusaidia watu wasiokuwa na makazi na wasiokuwa na mataifa. Francois alifanikiwa kukimbilia nchini Uganda mwezi Juni mwaka 2017. Madhila ambayo yamemkuta yalipelekea kuwatafuta watu wengine walionusurika ghasia kwenye kambi ya Nakivale na kuunda kikundi cha wanawake 10 ambao walikuwa wakikutana nyumbani kwake. Walishirikiana madhila yaliyowasibu na kulenga hatua zitakazofuata ambazo wanahitaji kuzichukua ili kujenga tena maisha yao.
I feel so nice teaching women and girls
Najihisi vizuri sana kuwafundisha wanawake na wasichana katika hali hizi, kwa sababu tuna shughuli nyingi, hatujakaa tu.
because when
Inafanya fikra zetu zilenge kuhusu hali ya baadaye.
Miongoni mwa wale ambao wamepatiwa mafunzo katika kituo cha wanawake ni Neema Claire ambaye amejifunza kushona nguo na kutengeneza nywele. Yeye pamoja na Francois waliweka akiba za kutosha kifedha kuanzisha biashara, kutengeneza na kukodisha nguo za harusi na kupamba kwenye sherehe ambazo zinafanyika katika eneo hilo la makazi ya wakimbizi. Tuzo hiyo itakabidhiwa na UNHCR kwa njia ya mtandao katika sherehe ambazo zitafanyika Oktoba 5. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tugeukie masuala ya sayansi na teknolojia. Mvutano kati ya China na Marekani kuhusu app maarufu ya TikTok umepelekea wasiwasi mkubwa kwa makampuni mengine ya teknolojia duniani kote. Maswali mengi yameibuka juu ya mustakabali wa makampuni hayo, kama anavyoeleza BMJ Muriithi katika ripoti ifuatayo.
Kwa miezi kadhaa sasa, dunia imekuwa ikitazama mvutano uliozuka kati ya China na Marekani kuhusu hatima ya app maarufu ya TikTok. Wakati huo huo, Marekani inaendelea kuidhibiti kampuni nyingine kubwa ya mawasiliano ya Kichina, Huawei. Ni mwezi huu tu ambapo Marekani ilitoa kanuni mpya zinazoifanya vigumu kwa kampuni ya Huawei kununua vigae vya kompyuta kutoka kwa makampuni mengine. Kote duniani, makampuni mengine yanatazama malumbano kati ya China na Marekani katika sekta ya mawasiliano kwa karibu, yakitafakari ni athari zipi ambazo huenda zikayakumba. Hayo ni kwa mujibu wa Rob Atkinson ambaye ni rais wa wakfu wa teknolojia ya mawasiliano na ubunifu.
Going forward, this
Kwenda mbele, hii inayafanya makampuni ya kigeni kusita kununua kutoka kwa Marekani. Athari yake kwa maoni yangu ni kubwa mno.
Hali kadhalika, Atkinson anahudumu kwenye baraza la washauri kuhusu maudhui ya TikTok na anasema kwamba hatua ya Washington kuiadhibu kampuni inayomiliki app hiyo huenda ikayalazimisha makampuni mengine kote duniani kuchagua kati ya masoko mengine makubwa ya vifaa au huduma za kiteknolojia. Kwa miongo kadhaa sasa, Marekani imekuwa ikishutumu China kwamba inadhibiti soko lake. Sasa utawala wa Rais Donald Trump unayafungia makampuni ya Kichina, hatua ambayo imewashangaza wengi, kama anavyosema Heather Evans, mkurugenzi wa kampuni ya utafiti wa teknolojia Frontier.
That type of control or nationalism has definitely been something that America seems to be the polar opposite of.
Udhibiti kama huo au utaifa ni jambo ambalo bila shaka ni tofauti sana kwa Marekani. Huu huenda ni mwanzo wa sera zingine kali na hata vizingiti kwa makampuni ya kimataifa kujaribu kufanya biashara na kushindana katika uchumi wa Marekani.
This might be the beginning of a much stricter regime and even more barriers for international companies that try to operate and win.
Wataalamu wanasema kwamba pamoja na kudhibiti ushawishi wa makampuni ya Kichina, watunga sera wa Marekani wanaweza kuwekeza hata zaidi katika utafiti na ubunifu ili kuhakikisha kwamba nchi hiyo inaendelea kuongoza katika nyanja ya teknolojia. Andrew Goto ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Stanford cha hapa Marekani.
In a horse race, you can either outrun the competition or kneecap the horse before the race.
Katika mashindano ya mbio za farasi, unaweza kuwashinda washindani wako au unaweza kuwawekea vizingiti farasi wako.
And so the king. And I think right now, that's our strategy where we don't have, I think, a clear vision how to get our horses in the race, be able to really compete.
Nadhani kwa sasa huo ndio mkakati wetu, ambapo hatuna mpango maalum kwa jinsi ya kuyatayarisha farasi wetu na kuweza kushindana vilivyo.
What is appropriate for the government to take, whether that's regulatory policy, whether that's promoting research, innovation, as we look ahead to the future.
Ni wajibu wa serikali kuchukua hatua, iwe ni kwa sera au kuunga mkono ubunifu wa kiutafiti wakati tukiangalia hali ya baadaye.
Wachambuzi wanasema kwamba licha ya yote haya, umahiri wa China katika nyanja ya teknolojia utaendelea na huenda mvutano kati yake na Marekani ukaongezeka katika nyanja mbalimbali. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Kesho nayo ni siku. Naitwa Mary Mgawe.